Winnie Msangi, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Karibu katika kipindi cha Afya Tips. Leo nitapenda au nitatamani kuongelea kuhusu stroke, kwa Kiswahili wanasema kiharusi. Stroke ama kiharusi inasababishwa na mishipa ya fahamu ambayo ina supply damu kwenye ubongo, aidha kuziba au kupasuka. Stroke mara nyingi zamani ilikuwa inaaminika kwamba inawakuta watu wazima ama wazee sana, lakini kwa sasa tunaona hata vijana wanakuwa katika danger ya kupata stroke. Dalili mojawapo ya stroke ni kama mdomo kwenda upande, upande mmoja wa mwili, aidha mkono au mguu kukosa nguvu, kuongea maneno yasiyoeleweka. Na tunapenda kusema kwamba kama uko na ndugu yako, mama yako, ndugu yako, baba yako na amepata dalili kama hizi, ni vyema kuomba msaada haraka kwa sababu stroke inatibika endapo tu utawahi kwenda hospitali. Kinyume na kwamba siku hizi wengi wetu tunaamini kwamba ni kwa sababu ya imani za kishirikina, kwa hiyo unakuta mtu anapata dalili anapooza upande mmoja, lakini bado anakaa na mgonjwa wake ndani kwa siku 2, 3, 7, alafu ndo anampeleka hospitali. Hali hii inaweza ikasababisha mgonjwa huyu asipone. Matibabu ya stroke yapo, lakini yanapatikana pale tu mgonjwa atakapowahi kufika hospitali. Kitaaluma tunasema ndani ya dakika 45 mgonjwa ameshafika hospitali ili matibabu yafanyike, na mgonjwa akifika ndani ya muda stroke inapona. Mara nyingi kuna vitu ambavyo vinasababisha, ukiacha, kuna magonjwa ambayo ni hatari au risk factors ambazo zinaweza zikasababisha mgonjwa akapata stroke. Magonjwa ambayo sio ambukizi, kwa mfano magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya cholesterol na hata uzito mkubwa. Magonjwa haya yanaweza yakasababisha mtu akawa katika riski ya kuwa na stroke. Wito wangu kwa jamii, tujitahidi kufanya zile healthy checkups, kuangalia muundo wetu wa vyakula, jinsi tunavyokula, kufanya mazoezi ili kuepusha haya magonjwa ambayo sio ya ambukizi. Hii itatusaidia kupunguza riski ya kupata stroke. Kwa wagonjwa wao wa kiharusi, kama nilivyosema, uonapo dalili zile za kupooza au mdomo kwenda upande au uso kuanguka au mtu kuto kuongea vitu vinavyoeleweka, kama nilivyosema, matibabu ya kiharusi au stroke yapo. Kikubwa kinachotakiwa ni wewe kumpeleka ndugu yako au mgonjwa wako hospitali mapema. Kwa hiyo utakapoona tu dalili mojawapo kati ya hizi dalili ambazo tumezisema, muwahishe mgonjwa hospitalini, usianze tena kujivuta. Na atakapofika hospitali, mara nyingi kama tumeona kwamba mgonjwa atafanyiwa kipimo cha kichwa. Kama nilivyosema, stroke inasababishwa aidha mshipa umeziba au mshipa umepasuka kwenye ubongo. Kwa hiyo atafanyiwa kipimo cha kichwa ili kujua tatizo ni nini, mshipa umeziba au mshipa umepasuka. Kama mshipa umepasuka, mgonjwa atafanyiwa operation ama upasuaji ambapo wataenda kumsaidia mgonjwa huyu. Lakini vile vile kama ni mshipa umeziba na bonge la damu, mgonjwa atapewa dawa ambazo mara nyingi zinaenda kuyeyusha haya mabonge ya damu ambayo yameziba ule mshipa unao supply damu kwenye ubongo, na mgonjwa atarudi katika hali yake ya kawaida.